Naam, mtazamaji, hivyo ni vidokezo, taarifa tumbi nzima hapa studioni kuweza kukupeperushia moja kwa moja. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Tukianza na taarifa yetu ya kwanza kabisa ni kwamba Rais William Ruto anatarajiwa kuwa na kikao na wakazi wa kaunti ya Kisumu ili kuweza kuangazia masuala mbalimbali. Kumbukwe kwamba Rais William Ruto yuko katika eneo hilo kwa ziara ya siku 4. Ili tuweze kukuweka sawa, mwandishi wetu habari George Maringa yupo katika kaunti ya Kisumu na anasubiri kuweza kusubiri kikao hicho. George Maringa, iwapo unanipata, tutarajie kipi katika kikao hicho cha rais na wakazi? Maringa?
Bila shaka asante sana Joash Onsare pale studio. Tunakuja moja kwa moja hapa katika runinga ya TV47 kutoka kaunti 42 kama tulivyosema, ama kama kauli mbiu yetu ya runinga ya TV47, tupo katika kaunti zote, na hivi sasa kaunti 42 ndiyo mwenyeji wa rais Jamhuri ya Kenya, Rais wa Jamhuri ya Kenya na vile vile Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Dr. William Samoei Ruto ambaye yuko kama ulivyosema ziarani eneo la Nyanza. Shajara yake Rais William Ruto ilianza maeneo mbalimbali hususan huku ikizingatiwa kwamba hivi majuzi aliweza kuteua baadhi ya viongozi kutoka eneo hili la Nyanza kuweza kujiunga na baraza lake la mawaziri. Hii leo alienda katika kaunti ya Homa Bay alipozindua mradi wa maji wa Oyugis katika eneo bunge la Kasipul. Vilevile akaelekea kufungua eneo ambalo litakuwa linauzwa samaki ambapo ni katika eneo bunge la Homa Bay. Vilevile akaelekea Rusinga ambapo alifungua barabara ya Rusinga Ring Road katika eneo bunge la Suba Kaskazini, Suba North, na vilevile hatimaye akahitimisha na sherehe ya shukrani ama sherehe ya ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi. Hivi sasa tupo katika ukumbi wa eneo moja ambalo linafahamika kama Lake Basin Mall ambapo Rais William Ruto atatarajiwa kuwa na kikao. Ukumbi huu vile vile kama unavyoona picha nyuma yangu, vile vile tukijaribu tu kuwatuliza wakazi hapa, wanazidi kutiririka kuingia. Shughuli za kiusalama ama shughuli za kiusalama zimezingatiwa kuweza tu hakikisha kwamba eneo li shwari, tukizingatia ama tukisubiria kuona Rais William Ruto akiweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii ya Kisumu, kaunti 42. Baadhi ya masala ambayo Rais William Ruto amekuwa akigusia katika ziara yake aliyoanza hapo jana ni kwamba amekuwa akizungumzia masala ya umoja wa taifa. Vile vile amekuwa akizungumzia masala ya kuboresha uchumi wa taifa. Rais William Ruto itakumbukwa kwamba ameteua viongozi kutoka eneo hili na tutasubiria kuona masala ambayo ataweza kuzungumzia zaidi ama kwa kina, ikizingatiwa kwamba eneo hili limekuwa ngome ya viongozi ama chama cha upinzani humu nchini. Vile vile kama unavyoshuhudia joto ni kali, lakini kuna masala tu ambayo tutaweza kushuhudia Rais William Ruto. Nitaweza kukuonyesha tu picha za matayarisho hayo tunapozidi kusubiria Rais William Ruto kufika kuingia hapa katika ukumbi huu kuweza kuhutubia na kuzungumza na wananchi. Vikao hivi ambavyo amekuwa akiandaa, itakumbukwa kwamba vilianza kaunti ya Mombasa ambapo alikuwa amezuru na baadaye akaja katika jumba la mikutano, jumba la kimataifa la mikutano la KICC ambapo alikuwa na kikao kuhusiana na ufadhili wa elimu ama elimu ya juu nchini. Kiti chake vile vile kimewekwa pale kama unavyoweza kushuhudia matayarisho kabambe. Hivi sasa tunamshuhudia Dennis Itumbi akiweza tu kutoa kanuni za kushughulikia ama kuhakikisha kwamba masala yameenda kama yalivyotarajiwa. Nikiweza tu kumsikiza amesema tutaanza shughuli hii katika dakika 25, huenda tukachelewa. Kumbuka kwamba rais alikuwa anza kikao hiki saa 1 kamili. Vile vile Wakenya kutoka eneo hili Wameweza kualikwa vile vile kuuliza maswali kwa Rais William Ruto, hivi vikao vikiwa ambavyo Rais William Ruto ananuia kuweza kujumuika ama kuweza kuhusisha wakazi hapa. Viongozi tunaotarajia kuona hapa, tumeweza kuona wabunge kadhaa ama maseneta wakiweza kufika hapa na wakazi wanaarifiwa kwamba wanaweza uliza swali lolote. Vile vile tutasubiria kuona baadhi ya viongozi wengine ambao wataweza kufika hapa. Kwa hivyo Joash, kulingana na ujumbe ambao tumepata, mataarifa ambayo tumepata, dakika 25 ndizo tutaweza kusubiria kuona jinsi ambavyo ama kusubiri ujio wa Rais William Ruto kuweza kuwa na kikao ambacho kitaendelea usiku huu tarehe 29 mwezi Agosti katika kaunti ya Kisumu. Joash, iwapo una swali unaweza uliza, lakini kwa sasa nitarejesha kwako studio.